Wewe unaenda stilio, mimi nitegemee nani kama sikutegemei wewe?
Ama kweli tunaolewa na wenda wazimu. Amini nilikaa nataka niolewe, kumbe naolewa na taila.
Wewe utanihudumia mwanzo mwisho bwege wewe. Mimi naenda kuhangaika maisha, nikikosa utanihudumia mwanzo mwisho, usiniswage kihivyo. Sasa mimi nifanye nini?
Ufanye nini wewe hujui cha kufanya?
Maisha magumu, jua linawaka maidia, nifanyeje?
Maisha magumu baba mzima kama wewe, ndevu kolo kolo mpaka puani. Leo kasema maisha magumu inakuwaje? Kanitafutie hela humu ndani.
Sasa kama sina kazi nifanye nini sasa? Kama sina kazi.
Wewe mzee mweu nini wewe? Ina maana mimi nibebe beseni ya michicha kila siku nganga nganga mchicha, mchicha. Wewe humu ndani nakafanya kazi ya kukulisha. Utafute hata vibarua, eh? Wanaume wenzio waoni kwa wanapambana? Waoni?
Sasa jamani, sawa mimi najua hivyo. Sasa njaa inaniuma, nifanye nini? Na wewe ndo mjasiriamali. Wewe ndo kila kitu. Mimi kama sina hela nile wapi? Eh? Wewe unaenda na baba yako michicha si nini nini na genge lako. Mama mbona nyanyasa? Kwa sababu unafanya biashara, si ndio? Eh?
Sio nafanya biashara ukajiongeze, ujiongeze na wanaume wenzio huko, upambane utafute vibarua ufanye humu ndani uweke la kula. Kila siku nitakulisha mimi mume mpaka lini? Eh? Nitakulisha mimi mpaka lini?
Mpaka pale nitapofariki dunia.
Ah, kumbe kwa wenzangu wanaolewa na wanaume wenye maana wenye akili zao timamu, mimi nimeolewa na mwendawazimu humu ndani. Si ndio hivyo? Eh? Kwa mimi nikutafutia nikulisha humu ndani. Katafute hela humu ndani ulete.
Na ndio maana unatafuta mwanamke, mwanamume anakula kwa ladha. Kama mimi sina, wewe ndio unapata, tunakula, ndio maana yake. Na ndio maana kakuruhusu ufanye biashara.
Ah. Basi humu ndani leo usirudi mpaka ulete hela kula. Nadhani unanielewa.
Alafu ina tabia yako asubuhi pa stilio, asubuhi pa nenda stilio, asubuhi pa stilio, unaniacha mimi, unaniacha tu ndani. Hapo natoka saa 4 saa 5 nenda stilio. Unaona bwana? Sawa, mimi nakula nashiba kutumia wewe kwa niaba yako, no problem. Lakini tabia kutoka stilio asubuhi asubuhi stilio hiyo, mama naomba tuheshimiane, sawa? Tuheshimiane.
Sasa unavyotegemea nisitoka mimi kwenda sitilio humu ndani utakula nini?
Wewe unaenda stilio, mimi nitegemee nani kama sikutegemei wewe?
Ama kweli tunaolewa na wenda wazimu. Amini nilikaa nataka niolewe, kumbe naolewa na taila.
Wewe utanihudumia mwanzo mwisho bwege wewe. Mimi naenda kuhangaika maisha, nikikosa utanihudumia mwanzo mwisho, usiniswage kihivyo. Alafu unakuwa mkali mkali, Mama K, tuheshimiane. Mama K, naomba tuheshimiane. Mimi mumeo unaponikalikia, hata ongea na mumeo taratibu. Ukija kuachika, si utajamba jamba mishuti bila sababu.
Hai mwenzangu, kwa mwanamume kama wewe niko lazi niachike. Niko lazi.
Nikute chakula, mimi naenda kuhangaika, nikute chakula sawa.
Au kuti chakula humu ndani. Wala uli. Leo uli humu ndani.
Kwa maana kisa utaniua wewe mwanamke wewe.
Nakwambiaje bila kuleta hela kula humu ndani wewe huli. Uti mkono.
Mwanamke nimepata.
Na ukitia mkono nikiweka chakula pale unakula, takulamba mkono.
Jamani, mwanamke nimepata.
Nenda katafute hela bwana wewe, sio maneno mengi hapa. Nitasahau kwamba kutafuta hela kula.
Kwani uko nyuma ulipitia jeshini?
Katafute hela huko wewe. Utajua mwenyewe.
Leo kazi ipo.
Haya ongoza. Tena ukazani na ulete hela kula hapa ninavyokuambia.
Wewe nikikosa utaniswaga. Wewe kila siku stilio. Kila siku asubuhi pa stilio, kila asubuhi za stilio. Hela yenyewe sioni.
Sasa unapotegemea mimi sikwenda sitirio humu ndani tutakula nini?
Naishia mbona ninunulie nguo, mbona ninunulie suruali?
Kwenda sitirio humu ndani tutakula nini? Unajinunulia mwenyewe, zilikuwa umenunua wewe.
Unanipa hela ya kukula tu, unanilisha tu suruali hata uninunulie na kaputula ndani.
Bwana utajua mwenyewe, katafutie hela mimi humu ndani.
Kwa mwanamke acha mama huwa na watu heshimiane, sawa?
Watoto wanahitaji kula.
Akwenda huko.
Unaona watoto wanahitaji kula. Angalia kiuno kilivyosimama hapa.
Mke wangu umeshafika? Vipi umeshaivisha au?
Eh, nimekupalia muda si mrefu.
Na sio mrefu mtaa gani bana? Nimeshakaa hapa njari chani umo ndani we, lakini bora kwa mvivu bana kwa kuwaisha waisha mimi ni ile. Yaani wao wanawake bana. Ah, aise unanichocha kwa kweli. Fanya kweli basi. Yaani wewe sometime yani sijui ni aje. Nimekuleta hapa nyumbani wewe unapika vyakula vipo. Nipikie bana mimi mwenzio nile. Ah.
Basi wewe tena mume wangu unaanza gubu lako. Si nusu saa tu hapa napika sasa hivi chakula unakula.
Unenzio hivyo wanavikosa. Wanavitafuta kwa jasho hivi. Afu unakuwa unachukua kila kitu ni rahisi rahisi. Wenza tuishi hivyo bana. Siku moja na wewe inabidi hapo unyanyuke uende ukatafute. Ah, wewe unakuwa unanitegemea na mimi nakutegemea bana. Ah.
Ah. Kwa kumbe mundani akatutafute yote, si ndio? Wewe unatoka na mimi natoka. Nimekuelewa babangu. Yaani kwenye sekta hiyo utafutaji tu, mbona na mimi nauweza? Yaani wewe unatoka na mimi natoka, siku hizi watu tunatafuta. Yaani na mimi natafuta sasa hivi.
Kuanzia kesho babangu na mimi natoka naenda kutafuta. Ehe.
Nimeshakuelewa. Nimeshaelewa wewe lengo lako ni lipi, nimekuelewa. Haya yaishe.
Jamani, hata aishe nini?
Yaishe. Hapo hapo mimi nitaleta tutakula. Mchongo vitakuwa nimeshakuelewa wewe lengo lako ni lipi. Changamka basi kwenye kupika bana mume wangu. Eti mke wangu bana changamka mpaka na njaa utapiga na kufa na njaa.
Hivyo alokuambia mwili unakuja kwa kula nani?
Jamani, habari ya saizi jamani.
Salama bana kwema.
Salama, karibu shemeji.
Safi bwana mdogo, vipi?
Fresh kabisa, ndio mshukuru Mwenyezi Mungu.
Bibi ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, hongera kwa kilemba, umependeza.
Asante, karibu.
Asante, kuna ustazi kwa ladha.
Utoka hapo vipi?
Sawa bwana mkubwa.
Unakumbuka kama sikuelewi uso, sijui umekunyamana, sijui umefanyeje vipi kulikoni?
Tatizo bwana, mimi na wewe hatulindani, sawa? Kikubwa ni hivi, mimi ni mzee wako, si ndio?
Naelewa.
Na tunapatana vizuri sana, si ndio?
Naelewa hiyo kabisa.
Shida yako ni shida yangu, si ndio?
Kweli kweli kabisa.
Bwana mkubwa, mimi njaa inaniuma. Hali imekuwa mbaya.
Oba.
Mke wangu nyumbani ananigombeza sina hela. Ananiswaga, katafuta hela, katafuta hela.
Subiri kwanza. Mbona kama tulikuwa tunamaliza yote? Mengine ni ya kuongea wanaume kwa sisi, wanaume kwa wanaume.
Ndio.
Sio na yaropoka yote wakati unamwona mke wangu ametulia hapo, basi pengine tuna nani, tunaelewa.
Ni kweli, sawa.
Basi ona mimi mzee vipi?
Sawa, njoo basi tuongee na njoo kwa huku.
Basi sikia.
Njoo kwa huku. Kweli. Njoo ndugu yangu. Sasa bibi, zamani namtoa mumeo kidogo, sawa?
Sawa bibi yangu.
Ah, sawa shemeji.
Nini
Narudi. Nipo mara moja hapo nje namuelekeza mazingira.
Basi na wewe usichelewe.
Mimi sichelewi bwana.
nenda mbali huko
Nenda mbali. Mwenyewe njaa naisikia vile vile.
Lazima nikuonee wivu mume wangu.
nawe miaka 10. Sasa si hivi bwana mkubwa, sikia nikwambie kitu.
Sasa ni
Kama nilivyokuambia bwana, njaa inaniuma.
shakuelewa.
Unaona bwana, halafu sina utaratibu, nitakula wapi, nitapataje pesa? Wewe ndio kijana wangu, mjanja wangu. Unaona bwana, ndio utanielekeza bwana, 1 2 3 tufanye maisha ndugu yangu.
Sawa.
Je, vipi nango?
Nilielewa ujio wako, nikajua tu mzee atakuwa na tatizo. Nikasema mzee alivyotoa yale macho yale, nikajua hapa kuna kitu. Ngoja nikamsikiliza, anaweza kaja kayaropoka yote, kwa maana njaa kitu kikiwa tumboni wakati kinatoa vitu vibaya vibaya.
Mule mule. Yeah. Unaropoka mpaka nyongo.
Aha, nishaushaona. Sasa unajua hapa ni nini? Michongo kazi unaiweza?
Kazi gani siweza? Mimi kazi naiweza.
Mzee wangu na sababu zangu za kukuuliza kama kazi unaiweza.
Kazi naiweza na inategemea na kazi gani, lakini kazi naiweza.
Kazi unaiweza?
Yes.
Sawa, ipo hivi. Nataka nikupe mchongo.
Sawa.
Huo mchongo huo mzee wangu uwe makini, lakini usije siku moja nini ukanichoma.
Ndio, haina shida.
Unajua mchongo huu.
Hiyo naiweza hiyo.
Shaona? So unaiweza hapo
Mbona simple hiyo naiweza ndugu yangu hiyo kazi, mbona simple sana hiyo tu.
au sio? Penye ni baridi, yani ukiweza tu hiyo kazi, unaishi kama mimi.
Ndio.
Kwa sababu mzee wangu wewe kipindi ulikuwa unazo hivi mzee ulikuwa unapita tu yani kama kituo cha polisi, lakini sasa hivi naona mzee ushanyongonyea, tuachana.
Au sio? Yale yameisha yale.
Kwa hiyo ndio hivyo, zingatia.
Haina shida.
Zingatia mambo hayo.
Sawa.
Usije siku moja sijui nini ukanichoma, tutaelewana vibaya.
Kwa sasa kesho tunaifanya hiyo kazi au
Achana kesho, mambo ya kesho hayo. Sasa wewe jioni umekula? Ye, asubuhi ya leo umekunywa chai?
mimi sijala asubuhi hata mchana huu bado.
Mchana huu bado. Aya, sasa nisikilize sasa, wewe kama mchana wewe na leo jioni haujajua kama utakula nini. Sasa unakuwa unasemaje kesho? Ya kesho unayajua.
Sina shangaa sasa jamani.
Sasa nikisikilize sasa, kodi ni hizi hapa. Kazi wewe. Njoo baadaye majira ya jioni twende tukachukue. Yaani pale nikuchukua ni chimbo, nikuchukua tu.
Ah, ndio.
Nikujichotea wale wako nichome mzee.
Hamna wewe siwezi, wewe umenipa dili kuchoma ndugu yangu, wewe ndio umenipa dili mimi.
Haya, haina noma.
Alafu nakuchoma vipi mwana wane? Je, vipi nango?
Haya, hapo wenyewe, hapo kwa yule.
Wewe sawa geti.
Nakuelewa udede.
Haina shida.
Haya.
Basi sawa, acha mimi niende nikaulambe mwanangu, no problem jioni.
Haina noma, haina noma.
Saa 10 10 no problem.
Haya, we njoo tu utanikuta hapa nimetulia zangu, mimi mwenyewe sielewi sasa hivi.
Basi haina shida mwana wane.
Haya.
Mimi nakuaminia bwana mdogo.
Haina noma.
Wewe mua wewe.
Ah.
Nakuaminia Swaiba. Bwana kwanza kule kule Kigoma nilinikaribisha vizuri kipindi kile Kigoma.
Pale Kibirizi.
Sasa.
Pale nyumbani kabisa ukija fresh.
Basi poa mwana wane.
Haina noma. Chazidi basi.
Lakini usiache kunipeleka Kibondo.
Kibondo. Ya chafika.
Nipeleke Gebuka sawa.
Haya, baby.
Bwana nigebuka kwa raha zangu. Basi fanya mpango mwanangu njoo.
Basi haya bana, nenda tutaongea. Haya, haina.
Hiyo naiweza mwanangu, kwani simple hiyo.
Haya bana.
Haina noma.
Haya.
Unaona bwana? Ile promise ulionipa kwamba bwana we uje kwenye saa 10 kamili ili tukaifanye ile kazi, ndio nimekuja.
Hawa.
Ndio ujue kama mimi ni mwaminifu ndugu yako, umenielewa vizuri? Na ndio ujue kama mimi sina hela. Umeelewa vizuri?
Yaani nimegundua kwa kweli mzee wangu una hela.
Kwa maana ungekuwa unazo ungefika majira kama haya.
Ndio. Ni kweli.
Yaani tulivyoaidiana, yani umetanguliza. Ila nikajua kwa kweli huyu mzee hela anazo. Eti hela anazo. Sorry jamani, kanja unajua najua kalili.
Hela nipate, ni kweli.
Hela huna.
Kweli sina hela.
Nimekuona hela huna.
Sasa
Kitambi unacho ile hela huna. Ila sema nini umewahi.
ndio.
Umewahi muda hapa sasa tunafanyeje? Tunachomoka. Mguu wako mguu wangu mpaka penyewe. Ila chonde chonde usije ukaniuza.
Nitakuuza wewe, nitakuuza bei gani? Mtu afe na mgogoro wewe nitakuuza shilingi ngapi?
Afya ina mgogoro wewe na kuhusuni wewe tambi hilo hela huna.
Kama ni
Kipindi ulikuwa una hela wewe, si ulikuwa unaniona hivi kama kingereza mzee wangu vipi? Vipi shikaza kwako? Lakini leo unakuwa huyo wangu. Jishikilie mzee wangu, twende hapa ya mengine aache. Huu ni mwili wangu mimi nimezaliwa hivi hivi.
haina shida. Sawa. Haya, twende tu.
Twende. Sitaki maneno mengi usije nitasitisha dili.
Ndio nimekwambia kwamba mimi bwana hilo dili naliweza. Kwa sababu tangu utotoni kwangu nishai kulifanya hilo dili. Ulionipa pale mwanzo pale, ulioninyong'onyea hivi ile dili.
Wewe
Naliweza hilo, wewe twende ukaone kazi, nitakuonesha kazi sema huyu mzee kumbe analana eh.
macho alivyokutoka tu inaonekana ulikuwa ni mwizi wewe.
Yeah. Na wewe kipindi kile bebe.
Serikali tunafanya kazi serikalini, unafanya kazi serikalini macho hivi.
Hatujagi ruru bebe nangu.
Wewe.
Tujagish.
Twende bana.
Ila kwa kweli. Hey. Bebe nangu mimi nakuaminia mwana wane.
Kada sasa.
Yeah.
Kijana, nadhani duka unaliona eh?
Ndio bosi.
Nikusisitize tu kuwa makini. Maana hizi biashara ndogo ndogo za 50, 100 unaweza ukazidharau, lakini mwisho wa siku kwenye mahesabu ikaja kuwa changamoto. Kwa hiyo nimekuweka hapa, nimekuamini.
Sawa bosi.
Ehe, na hivyo mwenyewe uko handsome, unavutia, eh?
Asante bosi. Hizi zote jitihada zako wewe bosi wangu.
Basi sawa. Hii ndo kazi ambayo inaniweka mjini mimi, na ndo kazi ambayo itakuweka mjini na wewe. Ninapopata mimi pesa na wewe ndivyo unapopata pesa.
Na mimi nimepata pesa.
Ehe, tunapata wote kupitia hapa, tunapata kuishi.
Ndio bosi.
Kwa hiyo lazima uwe makini kijana, ujitume vizuri. Nafikiri kadri utavyokuwa unafanya mauzo mazuri na vitu vingine vitazidi kuwa vyepesi zaidi. Nitakufikiria.
Asante bosi, nashukuru sana.
Nini na nini kimepelea?
Hapa mchele upo. Hapa ngano na sukari imepungua bosi.
Basi sawa, mimi nitapitia hapo au nitawapigia simu watakuletea, watakupitishia.
Sawa bosi.
Kuwa makini.
Sawa bosi. Pamoja bosi. Asante sana bosi.
Nakutegemea. Aya.
Kwanza umenitoa kijijini bosi wangu, umenileta mjini hapa. Nakushukuru sana bosi wangu.
Basi usijali.
Haya, asante bosi.
Kazi njema eh?
Na wewe pia.
Aya.
Haya, asante. Bosi bana kafurahi leo. Haya, ngoja nifanye kazi vizuri.
Hapo ndo duniani.
Yaani hapa ndo hali leo tulia. Ile kuja kwa mazingira wewe si unakaa kaa tu kitambo hivi mke wako anakufokea, mke wako sijui anakufanyeje.
Nashangaa.
Wewe mtoto wa kiume bana, sikiliza.
Ni kweli.
Kwa inakuaje mwamba?
Shwari, karibuni.
Ni kwema?
Kwema vipi?
Ah, safi kabisa.
Shikamoo mzee.
Mwanangu, jambo bwana mkubwa.
Salama tu.
Naona duka limenona. Limestawi.
Nahudumia nini?
Bana chumvi bei gani bana chumvi?
Ipi ile kubwa ndogo?
Ah, chumvi ile
Kubwa 300, ndogo 150.
basi ile basi achana na chumvi. Sabuni bei gani? Sabuni kubwa zile pale zile shilingi ngapi?
Sabuni?
Sasa
Sabuni ya kipande ya unga ya lita 10.
Ah, hiyo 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 hiyo.
Hii hiyo 35. Nitoe.
Ah, 33.
35.
3,000 nini hiyo dambu? Hayo.
Ya kupulizia.
Na ile pale umesema shilingi 20,000.
35.
35. Basi tumeje kuuliza bei tu.
Basi achana nayo ndugu yangu kwa kweli, achana nayo. Au tuachane nayo mwanangu. Tulikuwa tunataka tu kuja kuulizia bei tu, tunaelewa.
Tumeulizia tu bei. Baadaye tutakuja kununua, si ndio?
Bana karibuni tena.
Ndio, maana kuuliza si ujinga.
Kweli.
Au sio? Ubarikiwe sawa?
Asante.
Bana, kazi njema bwana.
Na wewe pia kazi njema.
Haya bwana ndugu yangu.
Karibuni jamani.
Haya.
Ila sema sawa, ile kopo la mgando bei gani? Ile kopo la mgando hilo.
Basi hata tusitoke.
Ah, basi sema sawa ndugu yangu bwana.
Haya baadaye.
Asante.
Sasa kwa mbele sioni. Hapo weka hesabu sana. Haya baba eh.
Karibuni tena.
Haya.
Ah, asante.
Hiyo ya mtoto
Ah, ile mtoto hiyo.
Hiyo. Lakini hata hiyo tunataka kuulizia bei hiyo. Usitoe kwanza.
Ah,
Sasa katika kuulizia alafu ndio utatupa bei.
sawa. Jani. Mimi ndio wateja wangu ndio nategemea bwana.
Haya, basi sawa, inatosha.
Basi.
Rudisha tu.
Sasa tuko tunaangalia ukubwa wake na ukubwa gani?
Haya bwana.
Ataona kule, ataona kule. Ndio tunaangalia ina ukubwa gani? Sasa kuna mteja wako mua.
Kuna mteja wangu.
Kuna mteja wako huku. Tuende ukahudumiwe sasa.
Nikahudumiwe. Ah, hizo pesa hizo vitu mpeleka wapi?
Wewe umerudi?
Pesa gani?
Pesa za hivyo vitu ambavyo mmeiba mmepeleka wapi?
We mama, sihudumiwe kimbelembele, pesa gani?
Wewe
Nihudumiwe.
Sihudumiwe pesa aina gani?
umeniibia?
Ah, mama mhudumu.
Tulitaka tununue, tulikuwa tunahesabu eti tupela.
Okota. Okota.
Jamani.
Upeleke hela hapa nyinyi mmeiba. Muda wote nimesema hapa nilikuwa nawaangalia mnachokifanya. Hivi nyinyi mna shida gani mpaka mnaiba?
Jamani.
Tuna nini tujue bei gani?
Hata wazanii kumbe nyi wezi.
Tuulizie hela bei gani, bei yake.
Uuze bei yake na hela umetoa.
Sisi sikiliza.
Nyinyi ndio wezi sana majifaa mnajua eh?
Kuwa siwezi.
Sikiliza sasa. Si kwa kweli tulikuwa tunajihesabu kwa maana tulitaka kumpera.
Sikiliza huyu. Wala haiwezekani.
Wezi!
Ah, wewe.
Wezi! Wezi, wezi!
Nyinyi ni wezi na lazima nipige kelele za
Mama
Hakuna.
wezi.
tusamehe.
Wezi!
Subiri, subiri,
Hamna.
Nini?
subiri. Yaani kama muiba ni nini?
Hatujaiba sisi, tuna njaa jamani, njaa.
Ah, nyinyi mna njaa. Hebu leta ndoo ya mafuta, shusha ndoo ya mafuta.
Ndio
Nyinyi
Mafuta tena.
mafuta.
mna njaa.
Hamna bosi, hata chome moto.
Shusha ndoo ya mafuta. Watu wana njaa. Wape ndoo ya mafuta wanywe mpaka wamalize.
Ndio wizi.
Wezi, wezi! Wezi, tulia. Zamani wezi.
Nyinyi ni wezi, hawa ni wezi.
Wezi. Majirani wezi.
Wezi jamani.
Wezi majirani.
Kitu gani watu kwa hesabu?
Jamani, bosi wangu.
Mume wangu umekuwa mwizi.
Mke wangu. Aku sijaiba, nilikuwa na hesabu.
Kumbe mume wako huyo.
Kwa hiyo yenyewe ndo hawa.
Wezi hao.
Subiri, subiri kwanza kakaangu, hebu subiri.
Wezi. Nini?
Tuwapera.
Nini?
Samahani, samahani shemeji.
Usinishike.
Subiri, tunaomba nini lakini? Mbona tunadhalilishana mabarabarani hivi kweli jamani? Kwa mkakoti kule saa 12 kwenda kutafuta hichi.
Ni wezi hao, wezi.
Njaa jamani.
Wezi.
Jamani njaa, tusameheni jamani.
Tunaomba jamani tusaidie. Mume wangu nini lakini?
Tusameheane.
Mbona tunadhalilishana
Tusameheane.
Rudisheni basi hivyo vitu.
mabarabarani?
Warudishe.
Tunaomba jamani aishi, tuna familia jamani, tunaombeni
Tuwasamehe.
Tusameheni.
mtusamehe.
Bosi tuwasamehe.
Chukua hivyo vitu, chukua vitu.
Bosi.
Samahani.
Jamani.
Mpeni huyo mhusika, chukueni hivyo vitu.
Mama tunashukuru, samahani, sawa?
Yaani wewe mtu mzima wewe kumbe mwizi.
Tunashukuru nini? Acheni mwizi.
Njaa bwana, nawe mwizi gani? Si njaa?
Tuone unaona.
Twende, twende, twende.
Njaa hiyo.
Wezi hao!
We koma we.
Hamna wewe
Jamani, si bahati mbaya. Mwizi mwenyewe.
Twende bwana.
We mwenyewe mwizi.
Yaani wewe baba mtu mzima kumbe mwizi.
Ione.
Isha na wewe.
Yamisha nini wote wezi nyie?
We mwenyewe mwizi, we mwenyewe mwizi. Wewe mwenyewe unamuimbia bosi wako kila siku, unamuimbia bosi wako.
Wewe alikuwepo? Wewe alikuwepo?
Unakula mikate kila siku.
Wewe alikuwepo?
Nyora nyara, nyora nyara, wewe mwenyewe mwizi.
Twende mume wangu, achana naye.
Jinsi hilo, anamuimbia bosi wake hilo.
Una lolote? Unaona ni wangu wa.
Hilo.
Wewe nenda mtu mzima na wewe ovyo. Jamani, si basi yenyewe imeisha.
Kwenda huko.
Hii?
Haya na wewe.
Bosi.
Inakuwaje mpaka unaibiwa na wewe kwa kwako?
Bosi nilikuwa hapa bidhaa pale.
Bidhaa gani? Sasa nilikwambia uwe makini dukani.
Ni kweli bosi ulisema.
Mpaka watu wanakuja wanaiba kama hivi. Ingiza vitu umo. Kazi una, kazi una.
Bosi nisamee. Bosi nisamee.
Kazi una. Yaani wewe kazi kazi.
Jamani bosi usifanye hivyo bosi, naomba nisamee.
Weka vitu vyangu humo.
Bosi nisamee bosi. Mimi familia yangu kijijini yote naitegemea wewe bosi. Naomba nisamee bosi wangu.